Kuelekea katika mchezo wa kuwania tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo inaingia dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia, ikiwa leo ni Novemba 13, ambapo mchezo wa pili wa marudiano utapigwa Novemba 17, ambapo tunapozungumza mwanamichezo, timu ya taifa ya Tanzania iko nchini Tunisia na wako fiti karikiti kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo kuwania tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON, ambapo mchezo wa pili Tunisia itafunga safari kutokea nchini kwao na kuja hapa Tanzania, ambapo kwa Mkapa kitawaka moto kwelikweli. Lakini tunafahamu kwamba ripoti kutokea huko ni kwamba nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta hata kuwepo katika mchezo huo baada ya kushauriwa na madaktari kwamba kidogo kiafya haonekani kuwa yuko sawa. Kwa hiyo ameshauriwa asicheze mchezo huo na hata kuwepo, lakini ameendelea bwana kuipa nguvu timu yake ya taifa ya Tanzania baada ya kuposti ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Samatta aliposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram ikionyesha kikosi cha timu yake, yeye mwenyewe pia akiwepo, kama vile wakiwa wanapeana ile morali ili kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kwenye picha hiyo inavyotafsiri, lakini caption yake ndio ilikuwa hii: kila laheri Stars, tuko pamoja kwa maombi na sala, tupate matokeo chanya katika mchezo wa leo, twendeni tukapambane wanaume. Alafu akaekea ile emoji fulani vya kunyanyua mkono kwamba tunaweza mwanamichezo. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Captain Diego. Licha ya kuwa leo anakosekana, lakini bado anaonyesha kwamba yuko pamoja kuhakikisha kwamba timu yake ya taifa inapata ushindi. Uzalendo kwanza mwanamichezo. Lakini kwenye uwanja wa comment hapa, Captain John Raphael Bocco, nahodha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia alikuja kucomment na kuandika captain, yani pia ameelewa bwana ujumbe wa Mbwana Ali Samatta. Ade Yusuf kutokea Uingereza bwana, ni Mtanzania huyu ambaye pia alikuja kucomment Tanzania Tanzania, huyu ni Ade Yusuf. Lakini pia mashabiki nao pia walikuja kucomment bwana hapa na kuandika Samago tunakutegemea, lakini leo haupo, tuna imani tutashinda. Wengine wakisema kwamba da Samatta unakosekana, kuna magoli kweli leo. Jina lake kama nilivyosema Samago. Mwingine akasema namuamini sana Msuva. Shabiki mwingine pia amesema kwamba Faisal Salim akiwa pale katikati basi hakuna kitakacho haribika. Hizo zilikuwa ni comment tofauti tofauti za baadhi ya wanamichezo kuhusiana na ujumbe wa Mbwana Ali Samatta. Je, leo tunakwenda kuibuka kidedea mwanamichezo? Drop your comment hapo uniambie, tutafuzu tena AFCON au miaka itasogea tena kama ile iliyopita 39 mwanamichezo? Basi tuiombee timu yetu iweze kufanya vizuri katika michuano hii ya kuwania tiketi ya kufuzu AFCON. Mimi naitwa Eid Mola, hii ni SamMisago Sports, we out here.